Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mambo vipi? Mambo ni aje? Ni G Glory Gina tena kwenye Moz Public TV. Kama ilivyo oda kukuletea vifurushi pendwa hali chache, yani visivyopoa. Leo niko na Young Fixi, nadhani wote mnamjua na mnamfahamu, ni msanii wa Follow Bugatti. Tutapiga story moja mbili tatu, kana mimi G Glory Gina, nyuma kamera niko na mtu hajuaki, lakini pia kuna hashtag kubwa sana ambaye ni Boazi, anaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Moz Public TV, sisi ni sisi. Eh bwana, mambo vipi?
Ni safi.
Uko fresh?
Nashukuru Mungu.
Fixi kama fixi mwenyewe, yaani una fixi kila kitu au?
Ndio. Aso fix ya maana
Ya, hiyo inamaanisha nini?
hiyo haikuwagi fix, inakuwa ni fisi. Ila ya fisi ya mnyama hivi, yani unaelewa.
Ah, ni fisi. Oh, ndo vile. Mi najua ni fiksi, kumbe ni fisi.
Ila ni ile X tunafanya kama S.
Okay.
Yeah.
Ah, vipi lakini kinyonge kinyonge sana.
Mazingira na waga ndo mimi naishigi tu siku zote, waga sikuwagi mwongeaji sana wala changamshi sana.
Ah, we kuna siku tulikuwa wote pale kwa Follow Bugatti. Mlikuwa wote pale, ulikuwa umewaka sana. Kwa nini leo hivyo?
Si unajua tena mazingira ya mkiwa na mabesti na ukiwa nyumbani tofauti sana.
Okay.
Ndio.
Ya, sasa nahitaji tupige story mbili tatu kama hautojali, yani zile zitakazofanya watazamaji wako pia, unajua na mafans wengi kwa sasa, watazamaji wa Moz Public TV pia waendelee kubaki na sisi. Hapo unaniambiaje?
Poa tu, haina shida.
Okay, tunaanzia hapa kwa Bellamy. Wasanii wengi sana wamekuwa na tuseme shobo. Wameshoboka sana kwa Bellamy baada ya yeye kuja huku. Hatujaona kwa upande wenu, hiyo imekaje?
Yo, cha kwanza Bellamy ni msanii kama sisi. Bellamy ni msanii mkubwa, Bellamy ni msanii ambaye anawakilisha, msanii ambaye anapambania Bembe to the World kama sisi. Kwa tunaangalia kauli za mtu nani sister?
Sister.
Ya, tunaangalia kauli za mtu, mtu akiongea kauli zake na sisi tunafuata kauli zake. Kwa nini sasa sisi tushoboke naye ameshasema ashoboki na sisi? Imagine mtu anakuja na kuambia eti mimi siwezi nikafanya kazi nikashirikisha msanii wote wa camp maana hata niongezea kitu chochote.
Ndio alisema hivyo.
Nikizani hujafuata interview zake. Kwa hiyo sisi wale tushoboke na yeye na kabla yeye na yeye mwenyewe ameshajizirisha wazi. Kwa hiyo tumwache na sisi hatuwezi tukashoboka na yeye aje atuongezea kitu chochote.
Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wamefanya nao.
Wapo. Yaani tuseme yeye kushirikisha. Kuna tofauti ya kushirikishwa na kushirikisha. Kuna yeye kushirikisha msanii wa hapa. Yaani mtu anashirikisha kama msanii ili amfaidishe kitu fulani, mgani mashabiki. Yaani sasa yeye anaona wasanii wa hapa wote, yani mashabiki za wasanii wa hapa wote ni mashabiki zake.
Okay.
Kwa hiyo aje gawana na sisi mashabiki, anasema yeye aje kafanya kitu na msanii hapa, yeye ashirikishi msanii hapa, no, haiwezekani. Kwa hiyo ni kauli moja ya dharau ambao kuna ambao wameelewa, ambao walisema mimi siwezi nikamwenda kumwangalia au kumjulia hali msanii mwenzetu, hatuwezi kosa kwenda kumjulia hali. Lakini na kuna ambao akili. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa mlienda kumjulia hali lakini.
Ni kawaida ila kwenda kumjulia hali sio ndio tuende na kwenye ma TV waone, no, hapana, kawaida.
Kwa mlienda kama timu, as timu au mmoja mmoja tu?
Hamna. Ni kwenda kumwangalia tu, vipi unaendeleaje, fresh. So ati twende timu nzima ndio sisi tunaenda kujionyesha yeye. Ashakuwa nani manager wa nani wa nani wa wanaitaka ni baraza la sanaa, hamna.
Okay. Nadhani mmemsikia, lakini mpe neno moja au pia wasanii ambao wanatoka nje pia ambao wana kauli kama zake au ambao pia wanafikiria kuja humu kambini, wape neno.
Cha kwanza wakuwa na heshima pia na wasanii hapa. Wakuwa na heshima ila na wajue hapa kuna wasanii. Kuna wasanii wenye jina zao, kuna wasanii wenye kazi zao kubwa. Kwa hiyo wao wanakuja hapa pia wanajua hapa naenda kule, naenda kwenye kuko watu pia wanafanya vizuri. So unakuja huku kwa sababu tunaishi kwenye vumbi, unakuja kuchukuliana hizi, hapana bro.
Okay.
Ndio.
Tukiachana na hilo swala, nataka nikuulize kuhusiana na swala la Follow Bugatti kununua pikipiki. Yani wewe kama msanii wake hujafikiria labda maybe na wewe utanunua pikipiki kwa hiki kipindi?
Oh, kwanza cha kwanza masuala ya mabodaboda, yani tuseme masuala ya biashara kwa msanii au maendeleo ya msanii waga, mimi kwangu waga siweki public sana.
Okay.
Kwa hiyo yale ni maisha yake na mimi maisha yangu ni maisha yangu. Kwa nikianza sema eti mimi nitanunua hivi ishakuwa ni mashindano sasa hiyo. Kwa hiyo kama mimi nitanunua, kama sitanunua ni majukumu yangu mimi.
Lakini hiyo imetokea kwa wasanii wengi kwa sasa kambini, wamenunua pikipiki sana. Yani wengi wengi wengi, hasa wakubwa. Ya, sasa we kwako wewe unaweza ukalizungumziaje?
Oh, ni kawaida na ni kitu kizuri, maana ni kitu cha maendeleo hapo kwetu. Ya, tulianza kwenye miguu, tukaenda kwenye baiskeli na hivi tumehamia kwenye pikipiki na yani inaonyesha kama muziki wetu unalipa. Kwa hiyo isingekuwa unalipa kuna mtu eti mwenzangu amenunua pikipiki na mimi ninunue. Ila ungekuwa unatoa wapi? Unaenda kukopa hela za watu mwisho siku. Kwa hiyo muziki hapa tuamini tu muziki hapo unalipa, na hili ni mojawapo wa kuaminisha watu kama muziki hapo unafaa unalipa, ndio.
Unalipa. Kuna baadhi ya maneno kwamba Follow Bugatti alimuiga mwenzake mpinzani wake kununua pikipiki.
Oh, mambo ya kuiga bro, eti ishazoea sana hiyo neno isha. Sister, mambo ya kuiga hamna, sio eti ameiga. Mfano hivi Diamond ananunua tuseme gari, afu mtu mwingine msanii wote anunue gari hivi kwa ameiga.
Gari.
Gari ni kitu, yani ameamua kununua kitu cha kutembelea, sio eti amemuiga. Ameamua kununua kitu cha kumsaidia.
Okay.
Kama amechoka ile mabukubuku imemshinda akaona ngoja ninunue tu boda boda. Lakini sio eti ameiga, no. Masuala kuiga no. Hivyo tutasema eti Nyago na amemuiga Diki. Hamna. Na ameamua tu nitanunua boda boda, ni kuamua. Diki naye ameiga wengine ambao walikuwa kuwa nazo, hapana. Kwa mambo ya kununua boda boda ni mambo ya kuamua. Nimeamua kununua, lakini unaamua na kama unazo. Kama hauna, ndugu yangu utakula cha mtume. Kwa inabidi watu wajue mambo ya kuiga kwa kwenye maendeleo.
Utakula cha mtume. Okay.
Kwenye maendeleo sio mambo ya kuiga. Kwenye maendeleo ni kufanya maendeleo. Yaani wameonyesha maendeleo, sio eti wameigana, no, hapana.
Okay.
Ndio.
Yani kubwa kuliko au kitu ambacho kilinifanya nipige story na wewe zaidi na zaidi ni kuhusiana na swala la Burundi bwana.
Oh, Burundi.
Ya Burundi nasikia huko kitu kilikuwa hot sana huko nasikia. Sasa nahitaji unipe at least ilikuwaje kuwaje huko Burundi, mlitembeaje mpaka mlikamatwa sijui nini kama wiki hivi.
Cha kwanza sisi tulienda Burundi fresh. Vitambulisho vilikuwa fresh. Lakini tuchukua vitambulisho vya muda mchache sana.
Okay.
Ya, tuchukua vitambulisho vya mwezi, lakini sisi tuenda fanya miezi miwili. Kwa cha kwa ndio ilikuwa nani ya kwanza hiyo.
Sababu ya kwanza.
Sababu ya pili ilikuwa ni drums. Ngizana unajua drums.
Yeah.
Tulipandisha drums juu, sasa nchi ya Burundi sijui ndo kama ndo shamba, sijui ndo nini. Ukiona drums tunachunguza nchi. Walivyoona drums tunachunguza nchi, wakuja wakatuzuia, wakatushika sisi, kamera ule ambaye alikuwa anatushuti wote ndani.
Yeah.
Kitu cha pili wakatuomba vitambulisho, kwenda kuta vitambulisho vyetu vimesha expire.
Vimesha expire.
Yaani kesi zikakuwa mbili. Nimepandisha drums afu vitambulisho vyenu vime expire.
Kwa hiyo yani kwa nini sasa nyie amuoni kama nyie ndio mlikuwa na makosa? Kwa sababu huwezi ukaenda sehemu afu ukapandisha drone bila kujua nani maelekezo ya nchi.
Oh, sasa makosa sio ya kwetu. Makosa ni wa mashuta kule kwa sababu tulikuwa tujui.
Yaani nyie hamkutoka na mashuta wenu huko.
Tulikuwa na shuta mmoja ambaye alitiwa huku masuala ya Ulaya. Akarudi tukabakia sana shuta kama ushaona ile nyimbo ya Bellamy na nani hapa
Na nani?
na mwingine msanii wa kule kwao Uvira hivi. Ule ambaye alishuti ile nyimbo ndio ambaye tulishuti na akapandisha drums. Bahati mbaya tukakuja kunaswa. Na tulivyokuja kunaswa wakatuomba vitambulisho tena, vitambulisho vyenyewe vimesha expire. Kwa hiyo ikakuwa kesi mbili tukatiwa ndani.
Kwa hiyo maisha ya kule ndani ilikuwaje? Maisha ya mle.
Jela usiombee mtoto wa mwenzako aende. Yaani Ndio maana nakwambiaga usitafutake kesi yoyote, maana jela ni pabaya sana.
Okay.
Sana mimi nimesema, yani mimi kwenye maisha yangu sitamani tena kurudi ile sehemu.
Kwa hiyo hautamani kurudi kule tu Burundi au hata
Burundi narudi. Burundi ni kawaida mbona? Nikienda kitambulisho na kuwa fresh, lakini tuseme maisha ya jela ndo tatizo. Unaona?
Kwa hiyo tupe story kidogo, maana hata watu wanatamani kujua maisha ya kule yakoje, ili mliishije mkatoboa mpaka wiki nzima kule.
Oh, cha kwanza wiki tu.
Ilikuwa wiki au wiki mbili kwa? Okay.
Cha kwanza sisi tulienda weka urafiki na watu ambao walikuwa mule. Cha pili sisi kule Warundi wanaheshimu sana neno jina Mkongomani. Alafu wengi ambao tulikuwa tunafungwa nao walikuwa Warundi. Kwa wakisikia Mkongomani, wanaheshimu. Yani hata ile kugusa ile walikuwa Warundi kwa Warundi wanapigana kabisa. Mule ndani mnaona wanapigana. Ili ilitokea hatua mkakuja mambo ya makabila sijui ya Wahutu na Watusi mule ndani. Watu wakaanza shika hizi makanya hizi za nani hizi za kulia chakula hizi. Shika usiku unakutana na lala nacho hao ile waumizana. Alafu si unazingatia tena si ndo watu wenyewe sasa. Ndio tulikuwa mule, tulikuwa na kama wengine wawili hivi. Fujo kabisa mule. Bahati nzuri Mungu akabless, tukaitia tukamishwa pale, tukamishwa kwenye jela nyingine. Yaani pale tuliishi kama siku 4. Tukamisha kwenye jela nyingine tukafanya siku mbili, siku mbili nikizani. Siku mbili, siku tatu.
Okay.
Ndio tukatoka.
Na kule mlikuhamishwa hali ilikuwaje?
Kule afadhali. Kule afadhali maana kule ilikuwa afadhali kwa kuishi. Ile vurugu kama mule ndani, maana mule kwanza kanyumba kadogo. Kanyumba kama kutoka hapo na hapo hivyo. Lakini kule ambapo tulihamishwa ni nyumba kubwa, sasa mnapewa uhuru, mnaoga fresh. Ila tatizo ilikuwa pale ni kula tu. Kama ndugu yako akuja kuangalia chakula uli siku nzima.
Kwa hiyo mlikuwa na ndugu wa kuja kuangalia kila mara?
Yeah, walikuwepo. Walikuwepo watu ambao walitupokeaga sisi. Yeah, walitupokea pale kipindi tunafika Burundi wakatupokea, tukaishi nao vizuri, tukapanga pembeni yao, yani kulikuwa tupanga kwenye hotel fulani pembeni yao pale. Wao walikuwa chini, sisi tulikuwa juu hivi. Na ndio ambao walikuwa wanatusaidia mambo ya kutoka, kututetelea.
Yeah.
Maana sisi tulikuwa tuojiwe. Tulikuwa tuojiwe.
Kwa hiyo yani ilikuwaje mpaka mkapata udhamana au mlitokaje tokaje mle? Au kwa sababu nyie ni wasanii tu akaona waache?
Cha kwanza ilikuwa ni kitambulisho fulani ambacho tulikuwa nacho cha usanii, ilikuwa inaitwa kama CPG, ilikuwa inaitwa kama laissez passer. Ilikuwa inaitwa laissez passer, yani ilikuwa kitambulisho fulani kipindi tunaenda piga show DRC tuliwahi kupewa nacho, kuna sura zetu. Bahati nzuri, bahati mbaya alikuwa ni mimi tu na follow ambao tulikuwa nacho. Wengine wote kama wanne hivi, wanne walikuwa hawana. Unaona?
Okay.
Wakati si wawili tutoke ambao tulikuwa na kitambulisho, wakasema ni wasanii, wakasema tukaanza kutetea wenzetu nao ni wasanii, eti hawa mpaka hela. Kama mtoe hela hawatoki.
Kwa hiyo nyie mlitoka bure kabisa.
Si mimi na Bugatti tutoka bure. Ila wale wengine wenzetu ndio tuliwalipia 900,000 Marundi, lakini
Ya Marundi ni kama thamani ya 400,000.
400,000 ya huku nikizani. Tukatoka nao tukaenda nyumbani. Tukafanya kama wiki nyingine moja Burundi ndio tukarudi hivi sasa.
Okay.
Wakatengeneza vitambulisho vipya hivi kama hivyo.
Kwa baada ya hilo tukio la kufungwa na nini, maisha yenu kule yalikuwaje baada ya nyie kutoka jela?
Kwa sababu cha kwanza tulienda tukavaibuka kwanza kutoa mkosi wote. Zile nguo ambazo tulikuwa nazo tukaziacha, tukaziunguza ambazo tulifungwa nazo.
Okay.
Baada hapo tukaenda tukaenjoy huko, tukasahau kwanza machungu yote, tukakuja tukalala. Asubuhi ndio tukaanza tukapiga story, tunaanza chekana pale, si unajua tena jela mtu anaanza kusonya. Ila nilifunguka na dread, ila tena nikatoka na dread. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa ilikuwaje maana sio kawaida, unajua hata huku mtu akikamatwa tu na polisi.
Yaani hapo kule ilikuwa ukikamatwa unaingizwa mule. Mimi kenye kitu kama gisi nikwambia kenye kitu kilaka ni kitambulisho.
Yaani ulianza kuwaonyesha mwanzo kabisa kwamba mimi nina hichi kitambulisho.
Tukaanza kuonyesha walikuwa bado wanapuuzia puuzia wale wa kule ambao tulikuwa mwanzo walikuwa kama sijui mapolisi polisi ambao hawaeleweki, hawajui hata Kifaransa. Wanatuambia tuongee Kifaransa hawajui hadi Kirundi. Vuge Kirundi turi mu Burundi. Wanagengea Kirundi Rundi kwa mambo yakakuwa mengi. Bado kutuhamisha kule ndo kidogo wanajua Kifaransa.
Tunaongea na Kiswahili wanakijua, tunaongea nao fresh tu. Kama hivyo.
Okay, nadhani tumepiga story na inatosha sana kwa sababu watu wanasikia, nadhani wameshasikia. Labda una kingine cha kuongezea cha mwisho?
Cha kuongezea tu niseme nawapenda. Na shukrani sana kwa support zao kuanzia mwanzo gisi nilianza kwenye kazi yangu mpaka hivi bado wananishika mkono. Nashukuru sana kwa hilo. Pia wasisahau tu kuendelea kufuatilia, waendelee kufuatilia, vitu vitakuja vitamu, ila siku hizi tulikuwa kimya kidogo kwa maana masuala
Ya mfungo wa Ramadhani.
ya mfungo wa Ramadhani.
Okay.
Kwa hapo ngizani hii wiki hivi haitaisha bila hawajakula kitu kama hivyo.
Lakini tuzo tunachukua.
Tunzo, si unajua sisi mambo ya tunzo kwanza hatuweki tunajibezi sana kwenye matunzo, lakini ikitokea sisi wakituchagua tuchukue, tutachukua. Kama wakichagua wengine si tunachukuliaga hizo tu kawaida.
Maana tunzo huwa inatokana na kazi ya kwako mwenyewe.
Kuna tunzo ambazo zinatokana na kazi na kuna tunzo zingine zinatokana na kazi. Kuna tunzo zingine zinatokana na vitu vingine ambao hauwezi ukavielewa, kuna siasa ndani, kuna vitu vingi vingi.
Okay.
Kwa tunzo ni kitu ambacho kinawekwa tu, tuseme kinawekwa kwa msanii apate tunzo, ajulikane ana tunzo ndio msanii fulani, lakini kuna tunzo zingine wanakosea na kuna tunzo zingine wanapatia. Kwa tunzo ni kitu cha kawaida tu.
Sasa hivi mashabiki wako wategemee nini hasa, lakini pia wapenzi wa muziki?
Cha kwanza wiki hii hapa nikizani kesho kuna kazi naenda kufanya studio, ni collaboration kubwa ya kwangu na itafanya vizuri naamini tu. Collaboration kubwa, na kesho kutwa naenda kushoot.
Utafanya na nani?
Utajua sote mimi nimeshirikishwa mimi.
Okay.
Yeah, na itafanya vizuri naamini tu.
Yeah.
Ila kesho kutwa pia naenda nikashoot nyimbo yangu peke yangu. Baada hapo tunafanya kazi na za mafeaturing kwenye lebo yetu.
Ni nyimbo gani unaenda kushoot video?
Bado sijawahi kuiposti. Nitaposti video direct.
Okay.
Ndio.
Utaposti video na audio direct.
Direct vyote of course.
Okay. Ulikuwa na G Glory Gina kwenye Moz Public TV. Sisi ni sisi. Nilikuwa na Young Fix. Yaani Young Fix kama anavyojiita Young Fix. Bwana, nyuma ya kamera niko na mtu ajuagi, kuna hashtag kubwa sana pale pale nyuma, yani kuna mtu na nusu, lakini pia kuna Boazi. Mimi naitwa G Glory Gina nikiwa kwenye Moz Public TV. Sisi ni sisi. Asante.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.